Unafanyaje sasa? Eh?
Kwani hujajipanga?
Wewe usongene, wewe kwani uliniambia nijipangaje jamani?
Wewe, yaani umekuja hivi hivi tu. Eh, kwani umeambiwa umekuja kuomba dua hapa?
Na mimi nauliza kwamba yani ni wewe kwani ulikuwa unataka nijipangaje?
Hela, hela. Hamna cha bure.
Kumbe ulikuwa unauza? Ah. Dada. Mambo.
Safi vipi?
Safi za wewe.
Safi.
Jamani. Kama nishai kukuona hivi au nakufananisha?
Mimi mwenyewe sura yako hata sio ngeni.
We.
Eh.
Hujawahi kupanda magari we daladala?
Tumekutana kwenye daladala bwana.
Hapa sasa ndo unanikumbusha.
We.
Ulikaa siti ya mbele kwa dereva huyu hapa, mimi huyu hapa.
Ukawa unaongea sana?
Ndio nilikuwa nadai change 50.
Sasa je, nakumbuka vizuri.
Wewe ndo ukamkunja konda. Ukamwambia konda, naomba unipe hela yangu nirudi kituo cha pili. Kwa nini umenipitiliza?
Unaongea wewe, nakukumbuka vipi?
Na wewe safi sawa wewe jamani.
Safi.
Dada unakunyuga watu wewe jamani. Wewe kiboko.
Ai, mimi sitaki utani mwenzangu. Si unajua hapa mjini tumetumwa hela.
Kituo kilikuwa Charambe kakupeleka mpaka nani Chamazi.
Haya, naanzaje tena kutoa hela mfukoni nikarudi nyuma?
Na mimi nashangaa.
Hapo sasa kati nilishamwambia kwamba mimi nataka nishuke Charambe. Yeye kwa nini kunishusha kwa Mbiku?
Kwa Mbiku.
Inahusu.
Kumbe ilikuwa kwa Mbiku ile.
Sasa.
Mimi nikajua
Wewe kuongea sana mpaka unasahau.
Jina unaitwa nani vile?
Mimi Mwantumu.
Mwantumu. Jamani majina Mwantumu jamani wamejaliwa. Naona. Yaani vitu vimedownloadika.
Sasa je.
Wallpaper. Hongera bwana. Siku ile nilikwamba namba ya simu, nikamwambia dada naomba namba yako ya simu. Ukaninyima.
Sasa na wewe kwenye msongamano ule wa watu ningekupaje?
Mimi nilikuanzisha sifuri ukaniambia
Sifuri hiyo vipi? Alafu siku hizi namba zio wanatoa naye.
We. We.
Wewe unataka namba kavu kavu tu titi nikuandikie inahusu umenisajilia line.
Sijui mie sasa.
Ah, ndio ulijua hilo.
We mnabandika mabango jamani, namba zinatoa na hela.
Ndio hivyo. Namba za NIDA tabu kupata.
Kumbe na mtu akikusajilia mpaka aweke.
Wow. Na ukimpoteza kumpata shughuli.
Ngumu jamani.
Ndio uje utoe namba tu kirahisi rahisi. Haiwezekani.
Sasa samahani lakini. Au ulikuwa unaenda
Nilikuwa naenda kwa juu kwa shoga yangu.
kwa shoga yako? Una muda tuongee kidogo?
Wewe tu.
Mimi tu. Sasa mimi bwana, mimi sio muongo bwana. Mimi siku ile nilivyokuona tu pale, moyo wangu ulikuwa ghafla tu kidogo ufe ukazinduka, lakini nimekupenda. Nimekupenda.
Niambie.
Ndio nakwambia sasa, sikwambia.
Hujaoa? Hujaoa?
Mimi sina mke.
Naogopa juu wenyewe.
Sasa mimi ningekuwa na mke, mimi ningetembea peke yangu.
Ah.
Singetembea na mke wangu jamani.
Ndio umependeza kama hivi wewe una mke kweli?
Na uzuri unachangia, sinajipigia pasi mwenyewe.
Ah.
Halo.
Ah, ni pale.
Ni wewe tu, yani kama ikiwezekana, yani kama tupate muda au twende sehemu tukapate hata lunch nini, tunywe soda.
Sasa mimi nataka nikupe ofa.
Sawa, nipe ofa. Mama! We! Kweli? Sasa mimi we jamani unanisisimua. We, leo hii.
Kweli, kweli.
Wewe!
Kweli.
Sasa mimi nimesikia, mimi hapa nataka nikabadilishe nguo hapa, afu wewe nielekeze kwako. Nielekeze kwako. Nipe.
Sasa chukua namba za simu.
Hii hapa, niandikie. Andika. Mimi nitakupigia. Sawa.
Usichelewe.
Asichelewe na hiyo hapo nakubipu.
Usiuweke. Usiuweke.
Mimi si sasa sina kuja kuweka huko huko.
Usiuweke.
Siuweki.
Utagaili.
Usigaili bwana. Kwa hiyo ndo naenda hivi.
Haya pa.
Mimi naenda hivi mara moja, kuna mtu naenda kumwangalia fundi saa hapo. Maana mimi saa imepotea maskini ya Mungu. Nikanunua saa nyingine.
Sema uje vizuri jamani tuelewe.
Mimi nitakuja. Basi nchumu au chumu na busu na hela. Chumu.
Kama namba.
Chumu. Mtoto wewe.
Una mambo wewe.
Mimi nayo si hapo. Yupo kwenye mfuko mambo.
Basi uje nayo.
Nitakuja nayo. Jamani watu wameumbwa jamani. Mama. Eti kaniuliza una mke? Mimi kajibu sina. Nimejibu gentleman sina. Mbona unatembea peke yako? Nikamwambia natembea peke yangu. Wewe unataka nitembee na mke wangu, nitembee naye kwa mbani kama nyimbo ya Harmonize. Namficha kwa pani, kwa pani. Simfichi. Ndio watufanya tunaacha wake zetu hao. Mwangalie. Roho yangu inaimba pu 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 pu. Anka mwenye mtungi wa poza hata ni kwema.
Siku wa manane. Sasa kaenda wapi jamani mwanamke? Mwanamke anatembea kama ruba, anatembea kama kikoma nkome. Mwendo gani huo? Huna hata breki. Ha! Sasa unaondokaje nyumba unaiacha, hujafunga geti? Mambo gani hayo? Huyu dawa yake nampa talaka, nampa talaka. I said that I give you that talaka. Huu ni ujinga. Unaondokaje mwanamke unaacha mlango wazi, vyombo hujaosha, maskini ya Mungu. Embe.
Vipi tena?
Safi.
Mbona saa hizi? Eh, wewe umetoka sasa hivi hapa? Vipi?
Wewe unaniuzi bwana mwanamke wangu bwana.
Ehe, kulikoni?
Mimi sipendi. Wewe unaondokaje unaacha mlango wazi? Hili geti ni muhimu kweli kweli. Mtu akiingia hapa ndani kuingia ni rahisi.
Ah, kwanza mimi nakuuliza vipi, mbona saa hizi hapa? Si umetoka sasa hivi hapa?
Nimekuja. Nimefika hapa mara moja hapo nani hapo katikati hapo.
Ehe.
Nikajiona kwamba nimepita kwenye nyumba ile ya vioo ile kwa Mahuseni pale.
Mhm.
Sasa nimejiangalia naona kama sijapendeza.
Mhm. Mbona umependeza tu jamani wewe mwenyewe jamani mume wangu. Mbona umependeza hujiamini? Eh?
Kumbe nimependeza.
Umependeza au kisa labda vifungo hujavifunga au ndo staili ya sasa jamani? Mbona umependeza?
Joto.
Eh, umependeza tu. Nani alikwambia hujapendeza jamani?
Kioo labda nimendanganya.
Ah, mume wangu, kwani kioo cha ndani hujiangalia vizuri?
Kioo kile pale kimepasuka hivi, kuna muda najiona kama
Ah, mume wangu, mimi mbona najiona vizuri tu.
kweli eh?
Eh.
Wewe mwanamke wewe unafaa wewe.
Eh.
Sasa mimi tabia kuacha mlango wazi sipendi.
Mhm. Mhm. Mm.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Sipendi na sitaki kwa sababu ipo siku sasa mwizi atajua kabisa huyu hajaondoka, huyu yupo, anaingia ndani, anaingia anabeba lile nani lile redio kubwa.
Aya, hilo limekwisha mume wangu, nimekusikia.
Yes.
Sasa kilichokufanya urudi kitu gani?
Mimi nimekuja kubadilisha nguo sasa ndio kama hivyo mnaambia kwamba
Ah, ndio ushapendeza hivyo mume wangu. Sasa tena yaani umetoka kubadilisha sasa hivi nguo. Sasa hivi. Iweje sasa uje kubadilisha? Eh?
basi kioo kinadanganya jamani. Yaani kile kioo cha Mama Hussein kile, situmii tena. Situmii kile kioo.
Cha Mama Hussein?
Acha yani sio cha Mama Hussein kabisa, yani kile cha ambacho kipo kwenye madirisha nani nyumba yake sina marumaru.
Ah, ah.
Mke wako nawe.
Eh, ulinichanganya mume wangu maana niliposikia wewe Mama Hussein ulinichanganya.
Unachanganyikiwa jamani wewe.
Eh, kwa hiyo sasa.
Hapa ni mli wa kwanza kwa sababu hapa ninachotakiwa kwenda niende tena kazini. Kwa sababu nilipofika pale nikajiona kama sijapendeza ndio maana nikaja nibadilishe nguo.
Wewe hata usijali mume wangu umependeza. Wewe kama kazini nenda tu, yaani umependeza sana. Eh, wewe nenda tu.
Sawa. Sasa mimi leo nataka unikaangie nani mayai.
Mhm. Mhm.
Yale magamba yake usiyatupe yale. Yale mazuri sana kwa kulia ugali yale.
Napendaga mume wangu najua.
Basi ni hivyo tu. Ila ugali uwe wa Kisukuma, ugali mgumu. Kama jiwe.
Usijali. Mimi najua unachokipenda.
Wewe tena. Mke wangu wewe noma. Sasa
Mimi tena mume wangu usijue unachokipenda.
nashanga.
Ah.
Watoto, kuna watoto usoni kwamba nashanga, nashanga.
Mm. Ehe.
Basi haina tabu.
Mm.
Weka hapo, usitoke toke nje bwana.
Ah, mimi sitoki mume wangu.
Watakuiba.
Nimeenda tu kuomba chumvi hapo.
Chumvi?
Mm.
Unaombaje chumvi jamani?
Mume wangu si unajua chumvi imeisha na nimeenda hapo kwa Mabu kuomba chumvi.
Kwa nini sasa usingeniambia mimi nikupe hela ukanunue chumvi, unaenda unaomba majirani?
Sasa wewe mume wangu umerudi hapa haraka haraka umebadilisha nguo umeondoka. Na mimi tena nilisahau nimeenda kuomba.
Mimi sipendi. I said that I don't like it.
Haya.
Okay, I'm going.
Haya.
Okay.
Pale njema eh.
Halo. Mbele naona masela tu. Sasa mbona kama unaniita nije nikabwe rafiki yangu? Si mwenyewe ya shilingi 50,000 jamani, nikikabwa mimi anawezi wa sasa hivi wako. Wezi wa sasa hivi wakikukaba laini wanachukua jamani. Sasa suba ungeniambia kabisa ni ningepanda hata boda boda, naona masela wale rafiki yangu. Nipo kwenye nyumba ya geti hapa. Hapa hajaandikwa tunauza askilimu. Wala hapajaandikwa tunauza mabarafu. Sasa si uje rafiki yangu. Afu
Sasa ushafika. Tatizo Na wewe sio muelewa.
Sio muelewa hapo.
Nimekwambia geti jeusi.
Mimi kwani nimekutana na mageti ya njano huko?
Pole usijali na wewe.
Mimi sijapenda kabisa mimi. Mimi nimejiunga kwa ajili yako. Vocha ni ya jelo ile rafiki yangu.
Nitailipia.
Tailipia. Kwa tunafanyaje sasa? Eh?
Kwani hujajipanga sasa?
Wewe usongene, wewe kwani uliniambia nijipangaje jamani?
Wewe, yaani umekuja hivi hivi tu. Kwani umeambiwa umekuja kuomba dua hapa?
Na mimi nauliza kwamba yani ni wewe kwani ulikuwa unataka nijipangaje?
Hela, hela. Hamna cha bure.
Kumbe ulikuwa unauza?
Oh, mimi mkeo.
Jamani sasa haya makubwa yani usi ungeniambia mimi nichukue hata hela yangu.
Jisachi sachi nini na wewe mifuko yote hii?
Hela hamna pale sokoni nimedondosha pale wakati nanunua ubuyu. Maskini ya Mungu wewe. Vitu vingine kwenye simu.
Nitumie hata kwenye simu.
Sawa.
Leta itume mwenyewe.
Unakaa mkali sasa jamani.
Toa password.
Haya.
Namba moja, namba mbili.
Namba moja kupiga. Wewe unakuwa mkali kweli kweli hata mke wangu anaga tabu.
Namba bwana, nishakwambia mimi sio mkeo.
Sawa.
Usinifananishe. Namba asili.
Haina tabu. 10 9.
Ha? 19? Wewe, mbona hazijatimia?
Namalizia moja hapo moja. Kwa hiyo ndio natuma kweli? Toa umechukua 40,000.
Usijali.
Rafiki yangu wewe unajua kuua watoto wewe nyumbani wewe. Sasa haina shida.
Twende karibu.
Wewe usije uka.
Hamna mtu karibu, unaogopa nini?
Nimeona masea wala sije ndio kwa mpanga nao njama wale.
Achana nao wale, hamna. Ndio walinzi wenyewe wa mtaani wale.
So walizonyewe wao wakaenda kunani huko akanifuturu.
Hivyo hivyo hamna kitu, hata usijali. Twende.
Ah, bwana. Ah, wewe kiboko bwana.
Ndio naondoka hivyo.
Hapa tabidi niondoke. Kwani kwenye 40,000 hujabaki hata change rafiki yangu?
Inabakije? Na sijaitoa ipo kwenye simu.
Basi nirushie hata nipate hata vocha rafiki yangu.
Hai na wewe kwani kwako mbali, si unatembea tu kwa miguu?
Sio kutembea kwa miguu, miguu imechoka unajua. Yaani kama nikitembea kiduku.
Pole. Kwani hujalizika?
Ah, mimi Hapo mtoto wewe unajua kupiga deki jamani.
Sasa unacholalamika nini?
Ai. Yaani kuna muda mpaka najiuliza hii huyu malaika au katumwa ni filisi maskini ya Mungu.
Pole.
Sasa pesa kuna upole pale jamani.
Kwani mkeo hajui?
Mke wangu wewe, mke wangu kaa zumbukuku rafiki yangu. Wewe mke wangu kaa embe vile wewe muda wote mpaka na jamani, libindue uliweke hivi.
Usiniambie.
Mke wangu vipi sasa shida iko wapi jamani?
Labda na ujiongeze.
Mimi kujiongeza najiongeza ni baby unajua. Mimi natamani hata nije nikae hapa. Hapo nakaa na nani?
Yuko mwenyewe, si kama unavyoona rafiki yangu.
Kodi kwa mwaka ni shilingi ngapi nije nilipe yote?
Yaani hata kwa mwaka nataka kila ukija njoo na 40,000 yako basi.
40,000 tu ni Yaani wewe rafiki yangu leo tu yani afu 40,000 leo leo.
Hiyo hiyo. Nini na wewe mbona una mambo mengi?
Sio mambo mengi yani
Hujalipia. 40,000 tu maneno yanakutoka hivyo. Ningekwambia na ulipie hiyo kodi.
mimi nitaka nilipe kwa mwaka yani kodi nitaka nilipe.
Kama 40 maneno yanakutoka ndio utaweza kunini kulipa kwa mwaka.
Sisi si wafanyakazi wa bandarini tunalipwa kwa miezi 6 jamani.
Mtoka hapa. Basi acha kuongea ongea sana. Nitapiga mahesabu nitakwambia kwa mwaka shilingi ngapi.
Haina shida. Mimi nataka nilipe miaka hii mitatu.
We. Bata nenepa.
Na mimi nitanenepa pia kwa sababu sina hela.
Sasa sikia.
Yes.
Hiyo miaka 3 hiyo. Si una uwezo huo?
Now.
Nataka hiyo simu yako. Tuongeze tena kile kimwamala. Sasa uwezo si unao wa kulipa kodi ya miaka 3?
Ipo.
Unashindwa nini kuniongezea hela?
Hakuna namna yani. Sababu sijaielewa.
Kwa nishtuke. Nitume kweli.
Hatuma tu basi. Kwa hujakalili. Mimi si nimesahau. Nimesahau bwana password.
Bwana nini mtoa kwanza hii inasua.
Mwizi wewe jamani. Usitume nyingi sasa.
Namba siri.
Ile ile 10 91. Usitume nyingi bwana.
Nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Kesho uje tena basi.
Yaani 30,000 unasa jamani.
Sasa 70 nyingi na wewe. Wewe unajua hapa mimi nalipia shilingi ngapi?
Yaani
Mpaka maneno yanakutoka hivi.
mimi sitaka nikulipia.
Maji yangu, chumba changu, kitanda changu.
Sasa Sasa maji mimi ndo nzima itanibeba ndoo wakati nauza 200, basi mimi ningekupa hata 200 ya ndoo yako nilooga.
Wewe bado tu unaongea. Alafu na surprise yako bila kusahau.
Ah, jamaa, si tungefanya ndani jamani surprise jamani.
Hii nataka hapa hapa tunakusaidia basi.
Ah, okay. Hey, nifumbe macho au nisifumbe?
Mimi naisufu. Njoo shoga yangu. Fumbua. Ehe. Unaniangalia nini? Unaniangalia nini? Kwa hiyo kumbe hivyo 70,000 ndo zinaishia huko. Si ndio hivyo?
Unamwambia mpaka mke wangu la.
70,000 ndo zinapoishia huku. Nakuuliza wewe unajing'ata-ng'ata.